Alaikum mpenzi mtazamaji wa AN-NUUR TV. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020 imefanyika mahafali makubwa kabisa ya kihistoria. Nazungumzia mahafali ya shule ya msingi ya Kiislamu ya mchepuo wa Kiingereza ya Kirinjiko, almaarufu Kirinjiko Islamic English Medium Primary School. Na miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika mahafali haya ni nasaha nzuri kabisa ambazo baadhi ya watu mbalimbali waliopata fursa ya kuzungumza katika mahafali hii wameyatoa. Miongoni mwa mambo ambayo wahitimu wameaswa katika mahafali ya leo ni pamoja na kuyaendea mafunzo waliyopata shuleni katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia wakuu wa vitengo mbalimbali katika kituo hiki cha Kiislamu cha Kirinjiko, kituo ambacho ndani yake kinabeba shule ya sekondari ya Kirinjiko, chuo cha ualimu cha Kirinjiko Islamic Teachers College, chuo cha ufundi cha Kirinjiko Islamic Vocational Training College pamoja na shule ya msingi ambayo leo ndio walikuwa wenyeji wa shughuli ya leo. Miongoni mwa wakuu wa vitengo ambao wamezungumza ni mkuu wa shule ya sekondari ya Kirinjiko ambaye pamoja na mambo mengine ameonyesha fursa aliyokuwa nayo kwa wahitimu, lakini pia kwa wanafunzi wengine wa Kitanzania ambao wangependa kupata fursa ya kupata malezi na elimu bora katika kituo hiki.
Wanafunzi, hongereni sana kwa uvumilivu na kuwa na subira kwa kuhitimisha miaka 7 leo hii. Ilikuwa sio kazi rahisi mpaka kuimaliza miaka 7, lakini mmefanya uvumilivu na kupambana na changamoto mbalimbali za usomaji hadi leo hii mmefikia kiwango cha kuhitimu masomo yenu. Hivyo nasema hongereni sana. Tunaomba wazazi wa wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 leo hii muendelee kuwalea vijana wenu katika misingi na maadili ya Uislamu kama dini yetu inavyotuelekeza. Lakini bado tuna ngwe ndefu ambayo tunaendelea nayo ya kuwalea vijana hawa ili kuweza kufikia malengo makubwa ambayo tumejiwekea kama Waislamu. Ofa ambazo tutakazowapatia wanafunzi hawa wanaotoka katika shule yetu ya msingi KMC, moja, tutawapa fomu za bure za kujiunga na shule yetu, na fomu hizi ziko hapa, nimeziandaa. Ina maana wakitoka hapa watakuja wapatie hizi fomu na baadaye waendelee. Pili, wanafunzi hawa hawatafanya interview kwa sababu tumewaandaa sisi wenyewe katika taasisi na taratibu ambazo ziko vizuri kabisa, na tunawaamini watafanya vizuri, hivyo hawatafanya interview, watakuja wachukue fomu na kuendelea na kidato cha kwanza. Hivyo basi, baada ya kuyasema haya, tuna programu nyingi, tuna walimu waliobobea katika masomo mbalimbali na masomo yote yanayofundishwa yanayopatikana katika mtaala na yale ya ziada, nikimaanisha Qur'ani, nikimaanisha elimu ya dini ya Kiislamu na masomo mengine kama biashara, bookkeeping na commerce na masomo mengine ya science. Waislamu tunahitaji vijana waadilifu, tunahitaji viongozi wenye kujitambua kama malengo ya shule atakapokuja kuyazungumza mkuu wa shule kwamba tunahitaji viongozi wa baadaye ambao watakuja kuwa maharifa.
Lakini pia mkuu wa chuo cha ualimu cha Kirinjiko Islamic Teachers College naye pia akawaasa wahitimu wa mahafali ya leo, wahitimu wa darasa la 7.
Wanaomaliza ni shule ya msingi wamekaribishwa sekondari, lakini pia kuna chuo cha ualimu ambao ni majengo yaliyo mbele yetu hapa. Hivyo ni waombe wazazi, walezi, ndugu jamaa wote mliofika hapa kuwaleta vijana wetu ama ni ndugu ni majirani katika chuo cha ualimu ili waweze kupata zile kozi ambazo zinafundishwa. Kuna kozi ambazo tunazitoa, mojawapo ni stashahada ya ualimu wa shule ya msingi ambao ni miaka 3 wa aliyemaliza kidato cha 4, lakini pia cha 6 anaruhusiwa. Kuna stashahada ya shule ya sekondari ambayo ni miaka 2 kwa waliomaliza kidato cha 6, na kozi hizi mbili tumeanza kuwasajili mwezi huu wa 10, hivyo tuko ndani ya muda. Naomba wazazi, walezi na watu wote kwa ujumla muwalete ili waweze kupata ziada ya kile ambacho wanaweza katika kupata vyuo vya serikali. Lakini pia kwa waliofanya kidato cha 4 wanapata nafasi ya kurudia masomo yao ya lugha, lakini pia wanapatiwa maarifa ya ualimu, tunaita ni certificate of language.
Lakini pia kuna diploma of language waliomaliza kidato cha nne wanasoma 5 na 6, lakini pia wanapatiwa maarifa ya ualimu wa lugha ya Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kiarabu. Lakini pia kuna kozi maalum kwa ajili ya walimu wa madrasa, shule ya awali, ujasiriamali na uongozi. Pia tunawakaribisha sana muweze kupata hizo kozi. Kwa ziada ya maelezo, ofisi zetu zitakuwa wazi, tunakaribisha sana ili kupata yanayojiri mule ndani.
Tulipata fursa pia ya kupata nasaha nzuri kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa kituo. Yako mambo mengi ambayo mkurugenzi wa kituo hiki aliyazungumza.
Mwenyezi Mungu amekujalieni kukamilisha msingi wa taaluma, msingi wa elimu. Ndio maana nyinyi mlikuwa mnasoma katika shule ambayo inaitwa Shule ya Msingi ya Kiislamu Kirinjiko. Msingi katika jengo, msingi katika jengo ni katika eneo muhimu sana. Huna namna ya kujenga jengo ambalo ni imara endapo utakuwa umejenga msingi legelege, msingi mbovu. Ninataraji kwamba mnajua kwamba mmetengenezewa msingi mzuri ambao utawasaidia katika kuinua taaluma yenu mpaka tutakapopata maprofesa wa Kiislamu. Haya ambayo mmeyapata kama msingi wenu, hakikisheni mnaendelea kuyaimarisha na kuyadhihirisha kwa wazazi wenu, walezi wenu, majirani zenu ambako mnaelekea huko, ili nyinyi muwe ni mabalozi wa kuitangaza vizuri Kirinjiko English Medium Primary School. Nyinyi wanangu au wajukuu zangu mnao bahati, na kuombeni muyatambue mazuri yote ambao walikuwa wakiwafanyia dada zenu na kaka zenu, muhakikishe kwamba mnabaki nayo ili kwa kiasi kikubwa muweze kuilinda taswira ya shule ya msingi ya Kiislamu Kirinjiko. Nataraji kwamba mtawaiga kaka zenu namna ambavyo walikuwa wakiishi, namna ambavyo walikuwa wakijifunza, namna ambavyo walikuwa wakiishi, ili kuhakikisha kwamba wanajenga taswira nzuri ya Kirinjiko English Medium Primary School. Jukumu la ulezi ni zito, linahitaji uvumilivu mkubwa ili kuweza kuendana na huu uvumilivu mkubwa unaohitajika, ndipo tuweze kuendesha jukumu hili la ulezi. Na wataka kuzingatia nguzo madhubuti. Nguzo yenyewe ni subira. Katika kutaka kuwa na uvumilivu ni lazima uwe na subira. Subira haipatikani ila kwa kuwa na imani thabiti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akizungumza katika mahafali hii ya kuwaaga wanafunzi wa darasa la saba katika shule hii ya Kiislamu ya Kirinjiko, mgeni rasmi alitumia fursa hii kuwaasa wanafunzi wanaomaliza kwenda kuitumia au kuishi katika mrengo wa Qur'an na Sunna kama ambavyo wamefundishwa katika mafunzo yao ya kila siku na kuishi katika mfumo wa ibada. Lakini pia mgeni rasmi aliwaasa wazazi kuendelea kuwasimamia wanafunzi wao au watoto wao waopo katika majumba yao. Lakini pia hakuacha kuwaasa wazazi kuwa na subira, lakini pia kuichangamkia fursa ya shule ya sekondari ya Kirinjiko baada ya kumaliza elimu ya msingi kujiunga na shule ya sekondari ya Kirinjiko kwa ajili ya maendeleo au kuendeleza elimu yao ya sekondari.
Lakini ambacho kimenistaajabisha ni kwamba nilidhani kwamba shule za mrengo wa Kiingereza basi watoto wanajua tu Kiingereza, lakini hapa tunaona kwamba kuna ziada. Ziada yake ni nini? Tumeona watoto hapa wakizungumza lugha ya Kiarabu. Sasa lugha ya Kiarabu si jambo dogo, umezungumza kwa ufasaha ambapo labda mimi na wewe mzazi mwenzangu tukisema tuongee hapa, naamini kwamba hatutaelewana na hatutatamka maneno hata mawili matatu, lakini wao wanaweza wanaongea Wanabadilishana maneno na wanaelewana vizuri. Kwa hiyo pamoja na taaluma nyingine, lakini wanapata ziada ya lugha ya Kiarabu, lakini wanapata pia masomo ya dini, kwa maana kwamba wanaandaliwa vilivyo kuwa wanadamu ambao watakuwa ni watendaji wema katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia wakiwa hivyo, maana yake ni kwamba wanakuwa ni waombezi wetu wazuri kama ambavyo tunaambiwa katika mafundisho ya Uislamu. Ili kufanikisha haya, ujumbe uliotolewa katika Qur'ani iliyosomwa na vijana wale wa mwanzo wametueleza jinsi ambavyo Mzee Lukumani alimuhusia mwanaye. Ile ndiyo role model ya maisha yetu ya kila siku. Lukumani alimweleza mtoto wake vizuri, kwa maana kwamba ya kumtengenezea mustakabali wa maisha yake ya pale na yajayo. Sasa sisi lazima na sisi kama waumini Waislamu tuchukue nafasi zetu kama wazazi, pamoja na changamoto zilizopo za kiuchumi ambazo zinatufanya tuwe nje ya majumba yetu kila siku au kwa muda mwingi.
Naam, baada ya mahafali kukamilika, binafsi nilipata fursa ya kuzungumza na mgeni rasmi, na yapo baadhi ya mambo ambayo alinieleza katika namna ya kuwashauri wazazi, namna gani ya kuyaendea malezi na kuwalea vijana wao katika mfumo uliokuwa sahihi. Lakini pia alitoa ushauri kwa jamii nzima jinsi gani ya kuwalea vijana wao kuepukana na changamoto iliyoko sasa hivi ya dunia.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa AN-NUUR TV, na hapa tuna mgeni rasmi katika mahafali haya ya darasa la saba katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya Kirinjiko. Karibu sana. Asalamu alaykum.
Asante. Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako?
Salama Sheikh, vipi hali?
Salama.
Naam. Mahafali ya shule ya Kiislamu ya Kirinjiko, wewe kama mgeni rasmi unawaambia nini wazazi waliohudhuria lakini pia wanaotazama moja kwa moja kupitia AN-NUUR TV?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali kubwa kama hii. Naita ni kubwa kwa sababu kituo hiki ni kikubwa, kituo cha taaluma kama tulivyoambiwa. Na kwa upande wa shughuli, naona shughuli inafanyika hapa ni kubwa ukilinganisha na lengo ambalo wazee walikuwa wamelilenga. Naona kwamba linatekelezwa kwa kiwango kikubwa, lakini pia kwamba linafikiwa, kwamba leo tuna shule ya sekondari, leo hii tuna shule ya msingi kama hivi leo tumewaga vijana, lakini pia tuna chuo kama tulivyosikia, tuna chuo cha ualimu, tuna chuo cha ufundi, kwa maana kwamba mtoto akiletwa hapa maana yake kwamba ana uwezo wa kutoka hapa akiwa ameshakamilika. Lakini cha ziada ambacho nimekipenda katika kituo hiki kwamba anakamilika akiwa na taaluma ya maisha yake ya mazingira, lakini pia akiwa na taaluma yake ya elimu ya dini ambayo ndiyo mwongozo wa maisha yake ya kila siku. Mimi labda wito wangu kwa wazazi kwamba ili tupate kizazi bora kinachotegemewa na jamii na sisi familia na jamii kwa ujumla, ni lazima tuwape watoto wetu nafasi ya kusoma elimu ya dini ya Kiislamu. Aidha wako shule za serikali huko mtaani au wako katika shule hizi ambazo zimeandaliwa rasmi na zinafundishwa kwa mtaala. Lakini pia wahakikishe kwamba wanawahimiza kwamba watoto lazima waingie katika taaluma hizi ili waweze kuwa watoto bora au watoto ambao ni wa kutegemewa na jamii. Labda kwa ujumla, kwa jamii kwa ujumla, kwamba tukiangalia dunia, maadili yamekuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa dawa ya maadili itatokana na malezi bora, lakini malezi bora yatatoka kwenye familia. Lakini malezi bora kwenye familia haiwezi kupatikana kama elimu ya dini haiwezi kutiliwa mkazo. Kwa sababu ukishawajenga watoto katika maadili, maana yake kwamba umewajengea njia ya kuwa wanadamu. Wakishakuwa wanadamu, wana uwezo wa kutenda kutegemea na jamii inavyohitaji.
Niwashukuru watazamaji wote. Huyu ni Mwalimu Waziri Msangi akiripoti moja kwa moja kutoka katika shule ya sekondari na Ujumla kituo cha Kiislamu cha Kirinjiko ambacho ndani yake kuna shule ya msingi ya Kirinjiko Islamic katika mchepuo wa lugha ya Kiingereza almaarufu English Medium, lakini kuna shule ya sekondari ya Kiislamu ya Kirinjiko, chuo cha ualimu, lakini pia chuo cha ufundi. Ni mimi Mwalimu Suleiman Mustafa kutoka Kirinjiko.